Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, tupo kwenye site ya Kigamboni Fullshangwe na nitaanza kukuonyesha hatua baada ya hatua na wapi ambapo tumefikia kwenye ujenzi huu wa nyumba hizi mbili za ambazo zipo kwenye compound moja. Kwenye hii nyumba ya kwanza nimeshapiga kench na nishaotesha hii concrete gutter yangu ambayo nimedesign urembo hapo unauona. Kuna kaskirting fulani kamepita hapo, nadhani unakaona, baadaye utakaona vizuri patakapokuwa pameshafanywa finishing yake. Lakini nimeotesha taa. Ukitizama huku chini kuna taa za kutosha sana, kitu ambacho kule kwenye nyumba ya kule hamna. Umeona hizi zote ni taa hizo. Kwenye hii slabu zote kuna taa, ukizunguka hii nyumba nzima kuna taa. Hapa kuna taa tatu kwa sababu ya kutakuwa karibu na getini, kwa hiyo pakiwa kuna mwanga wa kutosha kutakuwa kuna make sense sana. Kwenye hii slabu yetu ya concrete gutter kuna taa za kutosha. Hizi taa ni kwa ajili ya decoration, ni kwa ajili ya urembo. Umeona kote kuna taa, ukizunguka kote kule kuna taa. Sasa nataka nipande juu nikuonyeshe namna ambavyo tumepiga kenchi kwenye hii nyumba. Baada ya hapo nikuingize ndani kwenye ile nyumba ya pili ambayo tunaifanyia finishing kwa sasa hivi. Kwa hiyo nikuombe mdau wangu, kuna vitu vingi vya kujifunza. Kuna tiles za kijanja ambazo tunazifanyia installation yake kule. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuto kuikatisha hii video katikati ili uweze kujifunza mifumo mbalimbali ya ujenzi, decoration kwa ujumla. Kwa mfano kama sasa hivi hapa nitapanda juu, nitakuonyesha namna ambavyo hizi kenchi inapigwa haswa kwenye hii mifumo ya paa la kigae. Kuna design yake ambayo unaweza ukafanya kwenye paa ya kigae baadaye isije ikavuja. Kuna distance baina ya 2 by 2 ambayo unabidi uweke ili paa lako baadaye lisije ikakuletea shida. Hii yote ni mifumo ambayo unatakiwa uijue. Hii yote ni mifumo ambayo unatakiwa kujifunza kupitia mimi hapa Sanuka na Ujenzi ama Mr. House Building Solution. Nimepanda juu, niko juu na hii ndo kenchi yangu. Ukitizama paa hili hapa ambalo limepigwa tayari, ukitizama na hili hapa kwa sasa hivi ni the same kwenye swala zima la hizi 2 by 2. Hapa kuna distance ambayo natakiwa uiache, na distance yenyewe inatakiwa iwe sentimita 30 milimita 300. Naomba mnielewe. Kutoka kwenye 2 by 2 na 2 by 2 kuna sentimita 30 milimita 300. Futi inasoma futi moja. Ukizidisha zaidi ya hapo, maana yake ili paa la kigae kama vile litaleta tu shida. Kwa sababu ya nini? Ya ile migongo yake. Kwa hiyo kama una bosi ambaye anatamani kupaua upauaji huu wa kigae, mpe elimu mapema kwamba paa hili zinaingia mbao nyingi tofauti na mapaa mengine. Nadhani unaona distance zake zimekaribiana karibiana sana za hizi 2 by 2. Lakini pia tuhakikishe slope. Ukipaua upauaji wa kigae, slope inakulazimisha kidogo paa liwe refu kidogo. Na uzuri ni kwamba kwenye vipimo vya paa huwa tunaangalia, tunakata katikati ya nyumba ndio tunapata hii height ya paa letu. Nadhani unanielewa. Kwa hiyo hii ni standard, ni level ambayo ni ya standard. Haikeri na wala haiboi. Na ndio maana unaona kimepatikana kitu kizuri sana. Kule siwezi kuzungumzia sana kwenye kench kwa sababu sikuhusika mimi. Mimi nilikuja nilifumua tu lile paa lote na nikafanya repair. Na ndio maana unaona kenchi yangu kidogo height yake iko juu, ile kidogo iko chini. Ni kwa sababu huku nimeanza mimi, kule alianza fundi mwenzangu ambaye aliyepita. Kwa mpaka hapo nadhani unanielewa vizuri. Tukitoka hapa sasa nataka nikupeleke kwenye nyumba hii hapa ambayo kwa sasa hivi tunaifanyia finishing, nikuingize ndani nikuoneshe design mbalimbali, mikato mbalimbali ya tiles na nini, sample kuanzia tiles za floor mpaka tiles za wall. Kwa hiyo usikatishe video katikati ili ukajionee namna ambavyo tunafanya decoration ya tiles humu ndani. Nikianzia nje nitoe tu information kidogo kwamba tuna ngazi ambazo pia tulizi design. Hizi ni ngazi ambazo za uvungu, ni ngazi ambazo baadaye kutakuwa kuna taa kwa ndani. Unaona bwana, eh? Lakini nyumba hii kidogo kuna mfumo tuliweka wa ngazi ya pembeni, inakuwa ni ngazi ambayo ni ya zege ya kumwaga tu. Kwa mfano kama baadaye kutakuwa kuna mgonjwa na nini, unaweza ukapitisha hapo wheelchair yako ukafanya chochote kile. Labda kuna baskeli na yani kuna ni ngazi ambayo ina mambo mbalimbali kwa baadaye. Unaona bwana, kwa sababu ngazi hizi hapa baadaye hata mgonjwa huko anaweza akashuka, lakini hizi ngazi Zinakuwa zinasumbua sana kwa wale wamama watu wazima na nini, kumpandisha ngazi zile pale kidogo inakuwa mtihani, lakini hapa anakuwa anatembea mdogo mdogo mpaka anafika ndani. Kwa hiyo muhimu sana unapojenga nyumba yako, make sure unapata ngazi ambayo unawafikiria na watu wa baadaye, kwa sababu maisha yanaendelea. Unaweza ukaishi na mgonjwa humo ndani, unaweza ukafanya chochote, lakini hata wewe mwenyewe inakupa urahisi wa kushuka. Sio lazima ushukie kwenye haya mangazi ya kushuka, unaweza ukashukia hata kule. Kwa hiyo mpaka hapo kwenye kesi ya ngazi tukawa tumemaliza, lakini sasa hivi tunafanya skimming. Tunafanya skimming pamoja na kufanya installation ya tiles. Kwa hiyo nataka nikuingize ndani. Mimi sitokuwa muongeaji sana nikishaingia ndani, nataka nikuoneshe mifumo ya tiles namna ambavyo tunaiarrange humu ndani kuanzia ya kwenye floor mpaka ya kwenye wall.
Kama vile na
Tukianzia hapa jikoni, kuna tiles za jikoni ambazo hizi ni tiles za wall. Tumeanza kuweka tiles za wall before ya kuweka tiles za floor. Kwa jikoni kuna hizi hapa. Alafu hizi ni tiles za floor. Nadhani unaona tumeshafanya kazi karibu 80% ya tiles za floor. Kitazama kote huku ni tayari.
Sita vile sitini.
Sasa kwenye tiles za wall ziko za design mbalimbali. Kwa mfano kama kwenye hii master tumeweka tiles ya design hii hapa. Ni tiles nzuri sana kwa chooni ambayo baadaye inakuwa ina boda yake katikati. Kuna urembo wake hapo utawekwa. Kwa wadau ambao pia hamja subscribe, msubscribe ili muweze baadaye kujionea mifumo namna ambapo tulivyokuwa tumeiweka kwenye hii nyumba. Hii ni tiles nzuri sana. Hii tiles ni nzuri mno. Lakini pia nitakuonyesha na tiles nyingine ya wall ambayo ni nzuri pia na yenyewe. Hii nayo ni tiles nzuri sana kwa wall. Kwa hiyo kila choo kinakuwa kina tiles yake kutokana na mwenyewe mteja alivyotaka kwamba vyoo visifanane. Kwa mambo ndo kama hivyo, lakini pia ukitizama kwa ndani huku tumeshafanya skimming, tushafanya installation ya bodi kwa maana ya bodi ya gypsum. Kwa sasa hivi naweza kusema deal done. Hiki ni choo cha public ambacho unachokiona. Choo cha public kuna tiles hii hapo ambayo unaiona design yake ya pekee yake kabisa kama ambavyo ilivyokuwa kule. Hii ni tiles ya choo cha public. Sasa tiles yake ni nzuri. Alafu huku kuna master nyingine ambayo pia ina tiles ambayo inafanana na, bado hatujafanya installation yake, lakini inafanana na ya master. Tutaweka ile ya master, itakuja itahamia huku. Huku nako kuna master ambayo tiles yake inafanana na ya choo cha public. Kwa mpaka hapa wadau wangu ndipo ambapo tulipofikia. Skimming bado upande wa juu, hasa kwenye sehemu hii hapa ya korido ya kutokea. Kwa soon tutakuwa tutakabidhi nyumba kwa mteja. Sasa hivi tunahamia nje kwa ajili ya kufanya ile landscape yetu iweze kupata muonekano mzuri, ile view nzima ya nje iweze kupata muonekano mzuri. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.